Media ni sayari ya habari, sayari ya burudani, kila kona ya dunia tunapita, tunazunguka kule ambako tayari wewe ni kweli hautofika, basi ili tukuletee kile kinachojiri huko. Matukio tofauti tofauti tunakuletea kwako ili uweze kuyajua na uweze kufahamu kwamba katika mazingira yako unayoishi kunatokea nini. Siku ya leo tumekuja kwa ndugu yetu hapa, yeye anaitwa Ame, lakini atajitambulisha vizuri zaidi. Ni mwanakijiji, anakaa mtaa fulani hapa, sehemu fulani, atajitambulisha ili uweze kujua anakaa sehemu gani na kitu gani kimemsibu. Ni haya haya mambo yanayotokea kwenye jamii yetu ya sitofahamu, kuona kuna mambo ya tofauti, maharibifu ya pale na kule. Sasa nisiongee sana, acha tumsikilize ni mkasa gani hasa wewe mwenyewe ulimfika, atatuambia hapa na utapata kujua kwamba kweli katika mtaa wetu, katika kijiji chetu kunakuwa hali sio nzuri sasa hivi, kwa hiyo tunahitaji kuchukua hatua. Ame, wananchi wanataka kujua, je, ni kitu gani ambacho sasa unataka kuwasimulia ili waweze kujua kwamba kweli hatuko salama au tuna salama, tuko na amani au hatuna amani. Jitambulishe kwanza, alafu utatuambia ni kitu gani story ambayo tayari unataka kutupatia.
Mimi naitwa Ahmed Sharifu, mkazi wa Nungwi. Nungwi kwa sasa hivi ndo maskani yangu iko shamba juu, ndo makazi yangu, lakini kidogo mazingira yako yanaonekana hali ya usalama, wizi imekuwa ni mwingi, sababu kila kona mtaa huku utasikia wezi wameingia nyumba, wameiba, wamechukua pesa au wamechukua nguo. Sasa na mimi kuna kipindi nilivunjia mlango nikachukuliwa pesa, lakini siwezi kujua pesa ngapi, maana ndo nilikuwa najichanga changa natia kwenye kibubu, lakini walichonikosti zaidi, mlango wangu waliuvunja, alafu wakaingia ndani.
Haya, tunapata story kutoka kwa Ame. Ame anasema yeye kwenye kama takriban wiki mbili hivi, si ndio?
Tena sasa hivi ishakuwa mwaka, lakini juzi juzi tena tukio limetokea tena, amekuja mwizi ameingia ndani, amepekua kitanda cha kulala, amenua godoro, akafungua akafungua pia, lakini bahati mbaya kulikuwa hakuna pesa, hakuna chochote, kwa hiyo hakuna alichokipata.
Nimetokea tena. Ndio ile kutafuta pesa ambayo juzi, ndio ni juzi ya muda gani? Ndio, sawa sawa. Kwa hiyo inasemekana kwamba takriban kama mwaka mmoja hapo nyuma aliwahi kuvunjiwa akaibiwa, unaona, akachukuliwa pesa, lakini pia na juzi kama ni wiki mbili hivi, si ndio, au mwezi, siku tatu zilizopita hivi tunavyozungumza ni juzi tu tena, mwizi alirudi nyumbani kwake kwenda kuiba, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwake hakukutia kitu.
Siku tatu tu hizi.
Kwa mwenyewe aliona no, kwa sasa hivi siwezi kuweka pesa zangu karibu hapo kwa sababu watu wanaingia. Ila tulichokifuata hapa ilikuwa ni ile tukio la tulilolisikia kwamba kuna matukio ya wizi yanatokea, kuna watu wanaiba nguo, wanavunja nyumba, wanaiba nguo, wanaiba pesa katika huu mji wetu au katika kijiji chetu. Kwa hiyo tunavyotakiwa tukae tujihadhari na kutafuta namna gani ambayo tayari tunaweza tukapata usalama wa mali zetu na vitu vyetu vingine, kwa sababu wezi wamekuwa wengi katika mitaa yetu na hatujui hawa wanatokea wapi, kwamba je ni watu kutoka hapa hapa au watu kutoka nje, kwa sababu kuna muda wanatoka watu nje ya mji wetu wanakuja hapa wanaiba alafu wanaondoka. Sio kwamba wale wakazi ambao tayari wanakaa hapa. Wakati mwingine ni watu ambao tayari wanakaa kwenye hiki hiki kijiji wanafanya matukio yao ya kuiba. Wakati mwingine wanaweza wakaiba hata kuku, wanaiba nguo, pesa, wanachokikutia tu wao wanachukua. Ame, kwako ni mkasa huu ambao tayari ulikutokea wa wizi wa pesa, uliibiwa ni takriban nyuma kama mwaka mmoja, lakini na hivi juzi kama siku tatu tu hapo kuna mwizi aliingia tena nyumbani kwako kwa mara ya pili kwa kutarajia anaweza akapata chochote kile, lakini hakupata. Je, una kitu gani cha kuambia jamii juu ya matukio haya ya wizi ambayo tayari yanatutokea kila siku?
Jamii naambia wawe na hadhari tu wanapo wasiondoke wote nyumbani, japo mmoja aweko,
Ndio kwamba lazima kuwe na mtu nyumbani.
kwa sababu wezi ni watu hapa hapa, wenyeji na wageni, hao wamekuwa mchanganyiko.
Sawa sawa, ndio. Kwa hiyo anachoiomba jamii ni kwamba wafanye utaratibu wa kwamba wanapoondoka nyumbani labda wasiache nyumba zikiwa hazina watu, kwa sababu Unapoacha nyumba haina mtu, haijalishi kwamba umefunga ama vipi, wao wakifika wanavunja na wanachukua vitu. Lakini mimi nadhani kwa kama unachokisema kwamba tukiacha nyumba labda hata kama tumezifunga hivyo inakuwa ni shida, wao wanakuja kuvunja. Lakini wewe unasema kwamba tuache watu nyumbani. Kuna mazingira unakuwa hakuna mtu wa kuacha. Hili unalionaje kwamba labda umweke mtu, inabidi upate mtu wa kumlipa Kwani huoni mbadala labda tuseme ukasema labda tuweze kufanya labda sungusungu tupate?
Sungusungu nakuwa kwa sababu sungusungu unaweza ukaweka, lakini sasa ukienda kwa sungu tu ndo anaweza pale pale.
Sawa sawa. Kwa hiyo yeye anasema kwamba tunachotakiwa tuwache watu kwenye majumba yetu tunapoondoka. Okay, kwa hiyo hali halisi ya wizi ndio kama hivyo. Kwa hiyo tunachotakiwa tunapoondoka kwenye majumba yetu tuhakikishe mali zetu tumezihifadhi vizuri sana, kwa sababu hao watu wana tabia ya kuvunja milango wakaingia ndani, lakini wanabeba kitu chochote ambacho tayari watakikutia. Sasa kama itakuwa labda tunahisi kwamba tunapoondoka hatuna sehemu nzuri ya kuhifadhi mali zetu, basi hata watu tuwaache nyumbani tunapoondoka, ili kuwe kuna watu, tusiondoke nyumbani wakati tumeacha nyumba hazina watu. Sasa sisi kama The Planet Media tunakuletea matukio kama haya na habari kama hizi ili wewe upate kujua kwamba haya mambo yapo na yanatokea. Kuna watu wanatapeliwa, kuna watu wanaibiwa. Kwa hiyo tunatakikana kukaa kwa attention zaidi ili tunapoondoka njiani nyumbani tusijiachie sana. Sasa Ame, mimi nikwambie tunashukuru kwa kujua kutupatia ripoti sisi ili kuweza kuwafikishia wanajamii wengine ili kuweza kujua na wao kwamba ulimwengu wetu uko hivi. Sasa tuseme kwetu kwamba hatuna la ziada. Sisi tunakushukuru sana kuweza kutujulisha kwa kitu ambacho tayari kimekutokea, na tunaiambia jamii na sisi kwamba wao wawe makini sana juu ya masuala haya. Asante sana na muda mwingine. Shukrani.
Hapo, asante.